Ile jambo tumefanya hapa leo ni jambo la kihistoria. And it is not the only thing we are doing as Kenya to correct history and to correct injustices that may have been committed either knowingly or unknowingly. My first act when I became president of Kenya, watu wa Mombasa waliniambia ya kwamba wanadhulumiwa kwa sababu port ya Mombasa operations ilikuwa imeletwa Nairobi, na wakaniambia ya kwamba watu wa Mombasa watahangaika, wataumia, watadhulumiwa tusiporudisha port operation iende Mombasa. Jambo langu la kwanza, in my first day in office, I corrected that injustice and took back port operations to the port of Mombasa. Jambo la pili, nikaambiwa na watu wa Northern Kenya ya kwamba miaka nyingi wamedhulumiwa, wanakaa kama sio Wakenya kamili, kupata kitambulisho ni shida, kupata mahali ya kupiga kura ni shida, na wakaniuliza ya kwamba ile mambo ya vetting ambayo ilikuwa inawadhulumu na kuwagandamiza Wakenya wenzetu wanaoishi katika mipaka ya, I am very proud that hiyo changamoto na that injustice we have corrected, and every Kenyan today have equal access to identification documents, to birth certificate documents, to citizenship documents, to travel documents, and we must live together as one indivisible, united country called Kenya. Pia na nyinyi, ndugu zangu watu wa Maa community, mulinipatia mitihani miwili. Muliniambia ya kwanza, munataka Mau ishughulikiwe na ipangwe vizuri na tuhakikishe ya kwamba hakuna watu wanaoishi ndani ya Mau. Kila mtu atoke ndani ya Mau, na hiyo Mau tuweke ua ama fence. Mimi nataka nitangaze, mwaka uliopita tulienda tukatengeneza title deed ya Mau na tumeweka pesa. Wale watu wote walikuwa wanaishi ndani ya Mau wameshatoka, na sasa tunaweka fence kuhakikisha kwamba Mau inalindwa. Na juzi, wiki 3 zilizopita, nilienda Mau tena upande ule wa Nakuru, na vile vile tumeanza kupanda miti na tumesema wale wote walikuwa ndani watoke, na tunaweka pia ua kutoka Mau upande ule wa Nakuru. Pia ninyi muliniambia ya kwamba munataka pia tusahihishe makosa iliyotokea katika shamba la Kedong. Mimi pia nikawaambia hiyo tutasahihisha. Leo tumetoa title deed ya ekari 10,000 na tumepatia jamii ya Masai kutoka kule Kedong.